Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Isaia mlango wa kwanza, kitabu cha Isaia mlango wa kwanza kuanzia 14 hadi mstari wa 20. Amen. Kichwa chake ikiwa ni tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu. Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, sikukuu zenyu za miandamo ya mwezi na sikukuu zenyu zilizoamuriwa, moyo wangu unazichukia. Samahani. Amen. Zimekuwa mzigo kwangu, zimenichokeza kuzivumilia. Mstari wa 15, mnaponyoosha mikono yenyu katika maombi, nitaficha macho yangu nisiwaone. Hata mkiomba maombi mengi sitayasikiliza. Mikono yenyu imejaa damu, jiosheni na kujitakasa. Yaondoeni matendo yenyu maovu mbele zangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Tafuteni haki, watieni moyo walioonewa, teteeni shauri ya yatima, wateteeni wajane. Njooni basi tuojiane, asema Bwana. Ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama supu. Amen. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena. Na Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu abariki neno lake. Kunalo jambo Mwenyezi Mungu analizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Ile linaleta mahasi na maovu haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kunalo jambo kulingana na neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunalo jambo moja tunalipata katika mstari wa 14 ya kwamba sikukuu zenyu za miandamo ya mwezi na sikukuu zenyu zilizoamriwa, moyo wangu wasichukia, zimekuwa mzigo kwangu, zimenichokeza, simechoka, nimechoka kuzivumilia. Huyu ni Mungu anayenena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike jambo hili kwa sababu hapo ndipo neno lake Mwenyezi Mungu lipo siku hii ya leo. Mambo haya mengine tumeyasikia, haya tukionywa ndani yake, tukiambiwa tutayapata, tutayapokea, tutayaona. Kichwa chake ama lengo yake ni kuhusu sikukuu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba sikukuu zenyu za miandamo, Bwana Yesu asifiwe, sikukuu zenyu munazozipanga, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mwenyezi Mungu zimemchokesha na hata hawezi kuzivumilia tena. Ndio maana ameandaa mambo haya, amesema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu sio Christmas Day peke yake. Sikukuu sio ile siku tunajua serikali yetu ya Kenya imeweka kwa kalenda. Kunazo sikukuu kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikukuu, unajua watu kwa umakini wao hawaelewi zawadi sikukuu. Wanafikiri ni siku inaitwa hivyo. Yaani ni jina ya siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina ya siku fulani. Ndiyo, lakini sio vile unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ni kama vile tunayo siku mahali hapa, siku ya anniversary. Hiyo kwetu kwa kanisa hili ni sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa na mpangilio wa jambo, ile kwako litakuwa ushindi, ile kwako litakuwa utukufu, ile kwako umelipangia kwa sababu ya kuinuliwa kwako, ama kwa sababu ya kuangaza kwako, ama kwa sababu zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni birthdays, wengine ni nini? Simuniambie. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kukufa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni sikukuu. Sio kuu aje na ni kuu tunakuranga ng'ombe na tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hamujaelewa siku kuu. Yaani siku kubwa. Ngoja nibadilishe language. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa siku ya matanga kwa sababu hii wadi ya sikukuu iliingia ndani ya mentality ya watu kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu maana yake ni siku kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku kubwa, siku uliyozaliwa, siku utakaye kufa tukuzike. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kuzaliwa ni kubwa, siku ya kuzikwa pia ni siku kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hamtaki kifo. Hizo siku mbili huwa ni siku kubwa kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona huwa zinapambwa kama sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa una maandalizi ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Like the other day tulikuwa na maandalizi ya graduation, yaani ushindi, sikukuu, siku kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafsiri wa sikukuu ni siku kubwa, siku iliyopangwa, siku iliyotendwa, sikukuu, siku uliyoolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo siku uliolewa sio kubwa? Ama ndoa imeleta shida? Bwana Yesu asifiwe. Ndoa imekuwa mbita. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa sikukuu kwa sababu hiyo ndio siku ulifanya uamuzi ukaacha watu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatukukata keki, hata kama hatukukuimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale waliimbiwa tu hiyo usiku wakitembea kwa barabara na ile shishiriri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua harusi ni tofauti. Hata shishiriri iko tu. Si inaitwa shishiriri. Ile nalianga usiku. Mnaita aje? Sio shishiriri. Lichiriri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu waliimbiwa vizuri sana wakati alitolewa kwao usiku. Unajua harusi ni tofauti, sio zote zinafanana. Kwa nini unasema sio sikukuu? Ati hukufanya harusi na hiyo ichiriri whatever shishiriri ilikuimbia vizuri mpaka kwa nyumba yenu. Wengine waliolewa wakati wa mvua kama huu, pyura ikawa inaleta bei za furana na unapelekwa huko. Bwana Yesu asifiwe. So inategemea, it depends. Wewe uliimbiwa na nani? It was your day. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa harusi yako na Mungu aliipanga hivyo, ukaimbiwa na chura, ukaimbiwa na shishiriri, kwetu tunaitaka ngili. Bwana Yesu asifiwe. Mchana ukaimbiwa na matatu ya Kayole, ukipelekwa Kayole, ukiletwa Kayole. Kila mtu alikuwa na sherehe yake kitofauti. Hakuna mtu hakufanyiwa sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulitolewa huko kwenu na unaletwa hii Kayole, ni kuna matatu ya Kayole ina muziki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile mzee kani haikukuwa siku hizo. Bwana Yesu asifiwe. Si hata hapo uliibiwa ukaibiwa ukaibiwa ukiletwa. Bwana Yesu asifiwe. So harusi yako ikawa kulingana na vile ilipangwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa sikukuu. Wacha niambie watu, wachanga kujididimisha. Ilikuwa sikukuu. Tofauti ni vile kuna wale tuliimbia hapa kanisani, tukawaombea, wakavaa gauni nyeupe, wakafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale waliimbiwa usiku na vyura na ngili, si tunaita ngili. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo shishiriri. Bwana Yesu asifiwe. Ikaimbia watu chirrrr, unajua usiku ikakuimbia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Chura ikakuimbia safrano mbezi au yote. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukafikishwa mahali ulikuwa unapelekwa. So hata siku ya ndoa ni siku kubwa hiyo uliolewa. So jambo nilikuwa nazungumzia sikukuu. Wacha watu waache kuona sikukuu ni kana kwamba Christmas Day peke yake. Sikukuu anazo sikana Mwenyezi Mungu ni hizo siku sasa. Hiyo siku uliolewa, uliolewa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hizo sikukuu kwako ndio siku Mwenyezi Mungu ananenea. Hiyo sikukuu ya Christmas kwako unaichukuanga namna gani? Hii siku tunaenda ya anniversary ni sikukuu ya yetu ya kanisa, utaipokea namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sikukuu ya kuzaa mtoto wako wa kwanza uliipokea namna gani? Sasa nina imani tumepatana. Hii siku kubwa. Amen. Hiyo siku kubwa hatutaongelea ya kifo juu bado hatujakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaongelea zile masikukuu ushakuwa nazo. Sasa hapa nakuleta ufungue akili yako. Ushakuwa na sikukuu yako gani ama ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia kwa maisha yako, wakati ulimaliza KCPE ukawa ni sikukuu mkambashi pale na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Pale na wengine pale shuleni. Hiyo siku hiyo ni kitu gani ama ni kipi kilichomtukuza Mungu ndani ya hiyo siku?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku uliolewa ilimtukuza Mungu namna gani? Hii sikukuu unapanga bado hujaenda, unataka kumtukuza Mwenyezi Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona tumeanza kupatana. Sikukuu sio Christmas peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo masiku makubwa yale tumeyapanga, tumeyaweka kwa maisha yetu, na hapo ndio tunaangukianga, kwa sababu Bwana anasema, yani anasema ana furaha na hizo siku, amechokeshwa nazo, amechokeshwa na miandamo ya masiku hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Angalia jinsi ya masiku hayo. Ni sikukuu ya mtoto wako ya kuzaliwa, unajiandaanga haji mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ni siku kuu unataka kuidhinisha, uende ununue pizza, uende ununue burger, uende ununue hot dog, uende ununue yogurt, ununue soda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku unaidhinishanga namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa taweza fanya sherehe kubwa, taweza kufanya mambo haya mbele ya Mwenyezi Mungu, huwa tunaidhinisha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wanasahau ya kwamba ni Mungu amefanikisha, ya kwamba ni Mungu ametenda. Wanamsahau huyo Mungu, wanaifanya kwa macho ya wanadamu, wakifikiria neema na baraka zao ziko kwa macho hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ama kizuri, nimetumwa nikuletea habari hii. Iwe ni sikukuu ya graduation, iwe ni sikukuu ya birthday, iwe ni sikukuu ya kuolewa, iwe ni sikukuu ya ukumbusho kwako, ama hiyo sikukuu umepanga ya kwamba hiyo siku tutaenda ushango, tutaitana wote watu wa mama mmoja. Hiyo ni siku kubwa, ni sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo Bwana anasema anachokeshwa na mipangilio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tuna mipangilio hiyo ya mabashi, mipangilio ya kuenda ushango, tunakutana, huwa tunasahau kumuhusisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo yale tunastahili ama yale sisi tunavutia kwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii kuna mtu hajajipanga kwa sikukuu ya Bwana, unajua ni fasari ile tuko nayo. Wacha niwaambie ukweli, hiyo sio yangu, ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. For example, kwa kanisa hii tunaenda miaka 12, na hiyo siku ni sikukuu ya Mwenyezi Mungu, ile tunastahili kufurahia, kumshukuru kwa sababu amefanya mambo makuu. Amekuokoa kwa madhabahu haya, amekufungua kwa madhabahu haya, amekuinua kwa madhabahu haya. Hiyo ni sikukuu ya Mwenyezi Mungu. Urudi mbele zake ukiwa na dhabihu ya kushukuru, ukiwa na sadaka ya kushukuru. Lakini inapofika wengine wanaienda kwa mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tu, unajua sababu ni ya Mungu, si ya mchawi na si ya mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni siku ya mganga, watu wangeongopa na wakuje jinsi ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni ya Mungu mwenye neema, watu wanaisongelea kulingana na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua vizuri ya kwamba hiyo siku imeandaliwa kila mmoja asonge mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kipaji chake, kwa shukurani yake. Si lazima iwe fedha, lakini vitu vya Mwenyezi Mungu. Tumletee Mwenyezi Mungu vitu vyake. Tumshukuru vile tunapelekanga zawadi kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni siku ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia jinsi tunavyoienda, angalia jinsi tunavyopanga zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunatafuta Mungu kwa sababu ya hiyo siku ya sikukuu, tunalia machozi, tunaomboleza sana, tunafunga, lakini inapofika siku tunamsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau Mwenyezi Mungu, hata kusonga mbele ya Bwana, najiwa mbele ya Bwana. Baba, ninakushukuru, umenisaidia, nimetimiza, nimehitimu, nimefanya jambo hili, nimefika wakati huu. Hatuwezi. Lakini sisi wenyewe kule nyumbani utapata sijui tumechinja mbuzi, tumefanya nini. Mabaya yote si mabaya kwa mwanadamu, si mabaya kwa Mungu, si mabaya, lakini ubaya unaigiria ndio utende huko. Umetendea Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Najua mpendi hii. Amen.
Ndio ifike mahali hapa. Baba ninashukuru, Baba ninakushukuru, umenifikisha kwa hii sikukuu. Yaani shukrani yako kwa Mungu ni gani? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utapata tunaanguka 100% nil. Bwana Yesu asifiwe. Utapanda mambo makubwa, kijiji kisisimuke, lakini kwa madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unasikia Mungu anasema ameisha choka na hata zinamkera, azimtukuzi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuandaa mtoto wako ukifika, amezaliwa ati tarehe 16, tarehe 10, tarehe 3. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaendea keki, wengi wanaendea popcorns, wananunua switi kubwa, wananunua sijui nini joy breaker. Na unajua hiyo kitu inaitwa joy breaker ni sweet na ni 320. Just a sweet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unataka kumtukuza na kumfurahisha mtoto wako, unanunua mpaka joy breaker. Just imagine sweet ya 320. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafanya mambo makubwa, hanasahau kuhusisha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika ile siku uliolewa, Biblia inasema anayeoa ama anayeolewa amepata kitu chema. Ukiuliza wengine hawakumbukangi siku na hata tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kumbuka siku, hawezi kumbuka tarehe, na yeye anakumbuka ile alizaliwa, na sio hakukuwa aliambiwa na alishika. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hii ni madharau. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madharau sana. Utapata mmoja alizaliwa 1902. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 6, na anakumbuka mpaka saa hii 2025. Alizaliwa 1902 mwezi wa 6, na hakuona na macho yake, hakuwa na uwezo, alikuwa kitoto kichanga. Aliambiwa siku moja ulizaliwa tarehe 6 mwezi wa pili, na akashika jambo hilo na hawezi lisahau. Kwa sababu gani? Anajua kuna kuanga na sherehe, kuna kuanga na bash, kuna kuanga na vitu vinaletwe kwa sababu ya kuzaliwa kwangu, kuna kuanga na ushindi na utukufu. Hawezi hapa uliza, kila mtu atakwambia, hata masaa waliambiwa ile walizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaelewa vizuri, yaani mambo yao wanayapanga vizuri, lakini inapofika ni zamu ya Bwana watu wanasahau. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika ni zamu ya Mwenyezi Mungu tuinue utukufu wake. Ule aliinua hii madhabahu, ule alijenga kanisa hili, wewe ukaokolewa, ukavutwa kutoka mbali, ukafikishwa mahali umefikishwa. Watu wanaingiza kichwa kama kamdudu kengine kanaitangwa, si kamdudu ni kamunyama, hedgehog. Nakajua aitangwa hedgehog, Kigamba tunaitanga kithangaiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ukapiga kanaingizanga kichwa wapi? Huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. So inapofika ni zamu ya Mwenyezi Mungu, wengi wanaingiza kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Nini ingine naingizanga kichwa? Snail ile kubwa na mzee kope. Si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Inapofika ni zamu ya, yani inaingiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaambia huenda hutanipokea, huenda hutanikubali, lakini kunipokea nao ni by fire, by force. Bwana Yesu asifiwe. Utanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Inapofika zamu ya Mwenyezi Mungu, unakunja kichwa, unaingiza hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika ni yako. Nakwambia hata wachawi wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi wanajua kuna jambo linafanyika. Hata watesi wanajua kuna jambo linafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sababu ya maandalizi yetu ya unafiki, maandalizi yetu ya kujipenda, maandalizi yetu kwa sikukuu zetu, ile yaani tunajitukuza sisi, tunajiinua sisi, tunainua watoto wetu, tunainua wake wetu, tunainua masomo yetu, tunainua vitu vyetu, lakini tunasahau kumuinua aliyetuwezesha ndani ya mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sababu, hii ndiyo habari nimekuletea, kwa sababu huwa tunafanya mambo haya. Bwana anasema ya kwamba katika mstari wa 14, mnaponyosha mikono yenu katika maombi, Nitaficha uso wangu msiuone. Mkitoka bashi mnakuja kuinua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo mnafiki. Ukitoka sherehe zako, mipangilio yako, unaiinua kwa utukufu mkubwa, unaiinua mpaka unatetemesha warogi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwenyezi Mungu anauliza sehemu yake iko wapi ndani ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Twaweza kufanya makusudio makubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu anauliza sehemu yake kama Mungu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika birthday ya mtoto wako, sehemu ya Bwana iko wapi? Katika masikukuu hayo, at family meeting, sijui whatever it is, sehemu ya Bwana iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Angalia sikukuu kama hii tunaingoja ya Christmas Day, watu washaweka hazina ya 2050. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wataspend ma 50,000, wengine wataspend 100,000 in that one day kwa sababu ya one day. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anauliza sehemu yake iko wapi ndani ya hiyo siku unaenda kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsahau Mwenyezi Mungu tunapotenda mambo yetu. Tunamsahau Mwenyezi Mungu tunapopanga mipango yetu. Tunamsahau Mwenyezi Mungu tunaposimamisha mambo yetu. Na ndio unaona mengine tunayasimamisha na si ya baraka kwetu. All of a sudden kanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sehemu ya Mungu kwa hiyo kazi unaenda kuweka iko wapi? Macho ya Mungu ni makali mno. Macho ya Mungu yanaona sirini. Macho ya Mungu yanafika kila mahali. Bwana Mwenyezi Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linauliza, wakati ulibarikiwa kwa hiyo cheo kazini, sehemu ya Mungu kwa hiyo kazi iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni shukrani na kushukuru Baba, umenionea neema. Kuna wengi wanatafuta kazi na hawajaipata, lakini wewe umeipata. Shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu kwa hiyo jambo kubwa amekutendea, kwa hiyo sikukuu yako, shukrani ya Mungu iko wapi? Wengi wakipata kazi wanasahau na mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau na maombi, wanasahau na wale walikuwa wanalia pamoja. Si lazima wape fedha, si lazima wape pesa zako, lakini shukrani tu. Oye, jamani ndugu, Mungu ametenda. Jamani mchungaji, Mungu ametenda. Onyesha upendo jinsi ulivyokuwa wakati ulikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ninahubiria kanisa nikiwakumbusha mambo yenu ina backfire, mambo yenu inaharibika, mambo yenu ni ya machozi, yamekaa merry go round ya vilio na mateso, kwa sababu kwa kila mnachokifanya hamuna sehemu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unafanya, hata tangu uolewe 20 years back, haujatoa siku moja ya maombi, usongee kwa madhabahu, waambie Bwana nakushukuru kwa hii ndoa ulinipa, nakushukuru kwa mume umenipa. Sehemu ya Mungu iko wapi kwa ndoa yako? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo sababu unaona tundoa utu tunasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukaribishwa. Mwenyezi Mungu hajakaribishwa. Ulikaribisha nani? Maisha na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi pale, baada ya muda bibi anachanuka anakushinda, ama mzee anachanuka anakushinda, na hiyo ndiyo mbaya kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ujinga na upumbavu na werevu zitoshane, lakini mmoja akichanuka ashinde mwingine, kwisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So yani mimi nataka uangalie katika kila kusudio, katika kila jambo kubwa, sehemu ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata ombi peke yake iko wapi? Kukuja tu useme tu, hata kama walisema mikono mitupu hailaki, nashukuru Mungu alitenda. Hiyo ya Mungu, kushukuru Mungu iko wapi? Mtoto wako amemaliza class 8, sehemu ya Mungu iko wapi? Kusimama tu kuambia watu wapendwa, sio nomo vile wengine wanafikiria. Mtoto kusoma amalize class 8, kama ni msichana bila mimba, kama ni msichana bila kurukaruka mtaani, kama ni kijana bila kutunga mimba huko. Bwana Yesu asifiwe. Yastahili unasimama unaambia Mungu nashukuru.
kwa sababu umenitendea kitu chema. Hiyo sehemu ya Mungu kwa mtoto wako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa na mtoto ukimleta kwa madhabahu, unamleta tu pastor muombe, nitaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anauliza sehemu yake iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mahali watu wameangukia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio Mungu anasema, kwa sababu hamujanihusisha, kwa sababu hamujanikubalia, kwa sababu hamujanitenda mema, mkinyosha mikono yenu. Si nimeona mkiinua inua mikono hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si nimeona hapa mkiinua inua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa kwa dakika moja jirudie. Ujiulize, ndio ninainua ile mikono kwa sababu nahitaji Mungu anitendee, kwa sababu nahitaji Mungu anifungue, kwa sababu nahitaji Mungu anifikie. Hii mikono ninainua katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Unainua kweli katika haki, itapokeleka. Mungu ataipokea, Mungu ataisikia. Ni lazima ujioji, ni lazima ujiangalie. Kuinua mikono yako ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Umetimisha sheria za Bwana, umetenda matendo ya Bwana, kwa sababu hapo ndio Bwana anasema katika maribuko yako lete sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amekubariki na hiyo kubwa, wakati amekubariki na hiyo ndogo, sehemu ya Mungu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unatoanga fungu la 10, unatoanga sadaka kanisani, unatoa matoleo ya Bwana. Sehemu ya Mungu kwa mambo hayo yote iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. So Bwana akasema, mnaponyosha mikono yenu katika maombi, nitaficha macho yangu, sitafanya nini? Sitafanya nini? Soma Biblia yako, sio yangu. Mstari wa 15, tusome wote. Turudie tena.
Nitaficha macho yangu nisiwaone.
Amen. Hata mkiomba maombi mengi, akaongeza, hata muniombe maombi mengi. Amen. Amesema namna gani?
Sitasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sikiliza, mikono yenu imejaa damu, jiosheni mujitakase, yaondoeni matendo yenu maovu mbele zangu, acheni kutenda mabaya. Jifanyeni nini? Jifunzeni kutenda mema, tafuteni haki. Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kutenda mema, tafuteni haki. Amen. Kujifunza kutenda mema ni kufanya namna gani? Kutenda kulingana na sheria ya Bwana. Malimbuko yako ukipata toa 10%. Hiyo ni kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maombi ya sikukuu yako, muhusishe Mwenyezi Mungu. Kama unajua utatumia 100K, kwa hiyo 100K toa sehemu ya Mwenyezi Mungu. Acha kukula yote mpaka mifupa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata sherehe ya 50,000, unakula 50,000 unamaliza. Hata 5,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukule 45 umpe Bwana 5. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ukitenda hivyo unatajirisha nani? Mchungaji. Na ni lazima unitajirishe. Si ati ni tafadhali, ni lazima unitajirishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilishafanyika mchungaji wako. Hata ukitoka hapa uende kwa mwingine unatajirisha huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali sheria inakufefa. Ukipata 50 kwa matendo yako, toa sehemu. Biblia inasema kwa kila jambo toa sehemu. Toa sehemu ndani yake, angalau hata sehemu ya 10. Hiyo itakutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Itafanya maombi yako yasikike. Mikono yako unapoinua juu yaonekane na Bwana. Sauti yako imfikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona ni kwa sababu gani mko maskini? Si umeona kwa sababu gani tumeachwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sisi ni wanafiki. Tunajipenda sisi wenyewe. Hatupendi kutimiza sikukuu za Bwana. Sikukuu kama hii ni sikukuu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu imetengwa na yeye.
Pasiwe kingine chochote. Hii ni sikukuu katika siku saba. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ni sikukuu leo umekuja namna gani? Ni present gani umeletea Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani umetembea nacho mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni sadaka ya shilingi 50? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini umeletea Mwenyezi Mungu? Ni lazima ujiulize katika siku saba, nimekula nyama Monday, nimekula omena Wednesday, nimekula mayai Friday, hata kama huku kwingine ni sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatembea kwa bashi nikakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umemletea Mungu nini katika siku saba? Angalia mioyo ya wanadamu jinsi ilivyo minafiki. Ni sadaka kiwango gani katika siku sita? Yaani sile wewe mwenyewe umetumia. Wengine kwa budget ni 1000 every day, wengine ni 500 kila siku, wengine yani unaweza jiangalia jinsi ukiinua mikono yako, kwa nini usikikangi? Kwa nini unasemanga mchungaji ana kipendeleo? Nataka leo uelewe sababu gani unasemanga maombi yako haifiki? Sababu gani unasemanga mbarikiwi? Sababu gani Mwenyezi Mungu hawafikii? Bwana Yesu asifiwe. Siku sita anakupea uhai, hakuna dawa utakunywa Monday to Saturday, lakini akaweka Sunday uje unishukuru. Haukugongwa na gari, hauko mochari, haukukosa chakula, nyumba yako haikufungwa, lakini shukurani yako dakika ya 50. Si mbaya ikiwa ndiyo mapato yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka neno hili likuikie. Mwenyezi Mungu anataka umsongelee kulingana na jinsi unavyobarikiwa. Wacha kujiweka kwa yani mahali penye sio pako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo hii Mungu anamhesabia tu 5,000 kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii anahesabu akiwa mbinguni, anastahili kutoa 10,000 kama sadaka, sio tithe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu ako ready na 100 shillings. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akiinua mikono juu Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anatubariki kwa haki, anatubariki kwa matendo yetu. So nataka akili za watu zifunguke, ya kwamba leo hii ukiwa wewe ndio umebarikiwa, toa katika baraka zako. Ya kwamba wewe ni maskini, toa katika umaskini wako. Lakini mazoea tuondoe. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya umazoea ndiyo Mwenyezi Mungu aiondoe, yaani aiondoe kabisa, kwa sababu umazoea umetufungia baraka zetu, umetufungia hanga yetu, umetufungia kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nataka ujiangalie. Kuvuka mto ng'ambo ile ingine ni lazima uangalie matendo yako, ni lazima uangalie haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka Mungu akuinue na wewe unamuinuanga namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijakosa wakati inasema mchungaji atakula kwa madhabahu. Wewe unafikiri mimi nitasibishwa na shilingi 20 ama shilingi 50 kwa wiki mzima ndio ulete tena? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambianga tu ukweli. Ukweli uko set free. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua uliingiza nini Monday. Mungu alijua Tuesday uliingiza nini. Mungu anajua Wednesday uliingiza ngapi. Mungu alijua Thursday ni ngapi, Friday ni ngapi, Saturday ni ngapi. Anataka sadaka ile inaweza kuwa kiwango cha hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka zetu asitufungulie milango, asitubariki, yaani asingusi uso wa Bwana, asitingisi roho ya Bwana, kwa sababu tumezoea. Si hata leo hii umekuja umepanga tu vizuri, umepanga tu vizuri, hii ni 50 ya sadaka ukaweka katikati ya Biblia. Unafiki mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kamia ndio naenda kutoa wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajipanga kulingana na haki yako, kulingana na uongo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie moyo wako saa hii. Vile umejipanga umdanganye Mungu. Vile umejipanga hapa saa ya wimbo tutakuwa na mbara ukiwa na nani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo baraka utakuwa nayo ukiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia haki. Unatimiza haki. Matendo yako ni ya haki.
Ndio uvune hiyo baraka unathibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasemanga shida ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni mwalimu. Mtu amepitia kwa shida, amehangaika, asaungi na hii leso. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi sahau. Hata akikosa anakosanga akijua ninakosa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu shida amepitia shule ya shida, amelala njaa, alikosa karo, anakosa pesa ya nyumba. Yaani mtu alipitia shida ya mahitaji. Hiyo ni shule na ni mzuri. Hata akikula fungu la 10 anajuanga tu, baba nimekula hii, anajuanga anatenda dhambi. Lakini mtu hajapitia shule ya shida, nitasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Haelewi, haelewi kabisa kila tunazungumzia hapa. Twahitaji kupanuliwa, twamsumbua Mungu kila kuchao. Baba, tufungulie milango. Baba, ongezea mipaka. Baba, tubariki kwa kazi. Baba, tutende mambo makubwa. Lakini sisi tunamtenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamtendeanga nini? Mipango yako ni ya kukutukuza wewe, ufilishe wachawi, ufilishe waganga, ufilishe watesi. Sikieni hivyo, mlifikiri sitafaulu. Na unapea watesi keki. Bwana Yesu asifiwe. Unapea watesi nyama mingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa njia kuwafilisha, Mungu ameweza. Na ndio ufilishe huyo mchawi, umempa Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufilishe mchawi wako saa hii ashindwe na aanguke. Bwana Yesu asifiwe. Umempa Mungu nini cha kukutetea? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwenyezi Mungu, tukue very keen. Bwana Yesu asifiwe. And very careful. Biblia inasema jitakaseni, jiosheni na mjitakase, yaondoeni matendo yenyu maovu mbele zangu. Yaani leo ondoa hiyo kiburi, leo ondoa uchoyo, leo ondoa kasumba, ondoa vita hivi vyote. Yaani ondoa hii sijui ni ujinga ama ni ufumbavu ndani ya imani yetu, ondoa. Fanya kulingana na vile sheria ya Bwana inasema. Kule ndiyo kujiosha na kujitakasa. Ambia Bwana, mimi nimekuwa kipofu, nimekuwa mtu asiyotii sheria, nimekuwa mtu asiyoenenda sawasawa na mapenzi yako, nimekuwa mtu nisiyekuinulia vizuri mikono yangu. Sasa leo ninaomba unikubalie na unipokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo ndiyo Biblia inasema jitakaseni na mjiondoe, hata mikono yenu imejaa ndani damu, jiosheni mkajitakase, yaondoeni matendo yenu maovu mbele za Bwana. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Tuyaondoe yote mbele za Mwenyezi Mungu. Acheni kutenda mabaya, acheni kumtendea Bwana hila. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kujipenda nyinyi wenyewe, wacheni unafiki kwa maisha haya. Hakuna ajuaye sana wakati, hakuna anayejua kesho itakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtu ameshapanga kalenda ya kesho? Bwana Yesu asifiwe. Twaweza kuwa tumepanga, lakini kitabu cha Methali 16 mstari wa 10 wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema maandalishi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini uamuzi wa mwisho ni wa Mwenyezi Mungu. Waweza kupanga mambo makuu. Siku fulani nasafiri ushago, umepanga kuenda nyumbani, utatumia sijui elfu ngapi. Kwani Mungu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Umejiandaa tu kwa hiyo safari, umehusisha Mungu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo safari umemhusisha Mungu na kitu gani? Ndio unaona wengine wanaishia barabarani, wengine wanaenda wanarudi na mikosi, wanarudi na kilio, kazi inaisha, watoto wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanangonjeka, yaani neema inaisha na kibali kinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tunja kubali kujua Mwenyezi Mungu katika kila tendo, katika kila jambo. Hata ukihama nyumba hii uingie ingine, unahitaji kuhusisha Mungu. Sio kuhama tu yani kinikodemo. Unajua kuna watu wanakimbiaga kinikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Hawamuhusishi Mwenyezi Mungu.
Sasa ninatoka mji huu ninaenda mji mwingine, na hata ajui ule mji anaenda huko namna gani, uko na warogi kiasi gani, uko na waganga kiwango gani, uko na mashetani yana nguvu kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda huko unaanza kufurafura miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaanza kukohoa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii miti, ngoja niwaambie, iko na mashaitani, iko na ufalme wake, iko na nguvu zake wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya jambo, unapoenda step, ulihusisha Mungu kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii unaanza kuoza mchawi, si mchawi. Zingine ufalme asikutaki mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mwenyezi Mungu, katika kila jambo, liwe kubwa liwe ndogo, muhusishe Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio Bwana anataka. Liwe kubwa liwe ndogo, muhusishe Mwenyezi Mungu. Wakati unajifanya utuhusishi, unataka tufanye kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza swali. Wakati utuhusishi ukiama, tukuje tuombe unipe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unataka niende nikauze nyanya? Niende nikauze mtura? Bwana Yesu asifiwe. That is why Bwana ameweka hii. Nataka ikie masikioni. Ukiama niite, tengeneza dhabihu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikuje nitakase nyumba ukae na amani. Na mimi nirudi nikisema hosana mbinguni. Nimefanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniacha hapa. Nifanye kazi gani? Nianze kuwatapeli? Nianze kuuza vifunguo? Nianze kuuza kifagio? Nianze kuuza mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Washirika ndio wameharibu injili. Na wacha niwaambie mtahukumiwa. Ndio Biblia inatuambia tukue werevu kama nyoka. So wachungaji saa zingine tunatumia werevu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona uking'ata na pesa yako, sisi tunakung'atua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kung'ata tu. Hata kama sio mimi utakutana na wengine watakung'atua. Endelea kung'ata tu. Utang'atuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako pale nje na hiyo haitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninahubiria watu wa Mwenyezi Mungu, ni lazima kila mmoja hajielewe ya kwamba kila afanyacho ni sehemu ya Bwana. Wacha kuanza kuhesabu mchungaji akikuja ni sadaka na ni dhabihu. Ndio. Kwa hiyo unafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango yako hiyo ndio. Amen. Mtoto akingojeka niite, ndio. Ukipeleka chemist unipee nusu. Kwani mnafikirianga nini? Ati juu mtoto ni mgonjwa msinipee sadaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtoto ni mdogo, ni mgonjwa, usinipe sadaka ama namna gani pastor? Bwana Yesu asifiwe. Huruma niachie mimi. Wewe tenda. Bwana Yesu asifiwe. Huruma niachie. Mimi nisipopendezwa nitakuachia, lakini nikitukuzwa nitapokea. Ujui unaweza kutoa sadaka ya ugonjwa wa nyumba yako na ule mtoto akapona akiwa alikuwa aende Kenyatta. Lakini wakati mchungaji amekuja amemuombea, kutoa sadaka yako unatoa na manunguniko. Anachukua na anaona mtoto ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mtu wa Mungu hata angechukua hii sadaka. Anaona vile nimengonjesha, anaona vile ninahitaji pesa, ndiyo ameniombea, lakini ana roho ya utu, anachukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi najuanga mioyo ya watu. Sasa hivi tunavumilianga tu, tunaambianga tu Mungu wasamea wajui, lakini wache nichukua wabariki.
Abarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niambie watu wa Mwenyezi Mungu, tusifungue kwa kutenda matendo ya Mwenyezi Mungu. Amen. Katika kila hali na kila jambo tumtukuze Bwana. Haijalishi itakuwa peni moja, haijalishi itakuwa millions of money, haijalishi ni vitu vya dunia hii, vitu vya thamana, wewe mpe Bwana. Amen. Biblia inasema hapo sasa, ukimpa Mungu sehemu kwa kila jambo kubwa unalolitenda, ukimpa Mungu nini? Sehemu, utaoa mke na hata kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukuje uniambie tu pastor, mimi nataka kuoa.
Niwekelee wewe mkono, niko hapa kwa sababu ya hii.
Amen.
Nakwambia mtakaa na ule mwanamke mpaka mzeeke 130 years.
Amen.
Sio 20.
Amen.
Utaongezewa 10 bonus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulitenda mapenzi ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukiona mkikaa pale, hey, sababu zikiamuka ndio utajua mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuja hapa itakwambia toa dhabihu tuvunje hii shetani, kwa sababu msingi uliuacha kwanza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mwenyezi Mungu tujifundishe kutenda haki, yaani mmoja wa kujitoa kwa nguvu zetu, kwa maombi yetu, kwa maisha yetu, tujitoe kwa sababu ya Kristo. Mitume walishinda kwa sababu ya moyo huo. Amen. Na tukiwa hivyo, Biblia inasema ya kwamba tutaondolewa dhambi zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatakaswa na mikono yetu itamfikia nani?
Bwana.
Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, tafuteni haki. Amen.
Amen.
Watieni moyo walioonewa. Watieni moyo wale walionewa, si kuwapinga na kuwasengenya. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioonewa wateteeni. Teteeni shauri la yatima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mstari mzito sana kwa Wakristo, kwa sababu mioyo ya Wakristo ni minafiki.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kutenda mema, tafuteni haki. Hiyo tumeona hatujafaulu, hatutendagi. Mungu atusaidie kuanzia leo. Amen. Watieni moyo walionewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walionewa ni watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wanasikia wameachwa, jambo fulani imewashinda nguvu, jambo fulani imewainuka, iliwaonea macho. Mtu aliachwa na mume, mtoto aliachwa na mama, mtoto aliachwa na baba. Wale walioonewa, kifo iliwaonea. Bwana Yesu asifiwe. Shida iliwainuka juu ya maisha yao, hao walio na shida mingi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu hapa ukihubiri injili anaonanga, yaani yeye anataka tu mpe mfuko wa unga.
Oh.
Hataki kusikia injili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anataka tu mfuko wa unga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anamulilia Bwana aweze kumuondoa kwa hiyo dhiki.
Amen.
Biblia inasema hao walionewa, njaa ikawaonea, yaani imewaonea, imewazoea. Si lazima wakule. Hata neema ikishuka inaweza sema usimpe.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanateseka, au wameachwa, au wamelaka, au wamekosa hicho kitu wanataka. Biblia inasema tuwafanye nini? Biblia imesemaje? Watieni moyo walionewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walionewa, hii jambo kuonewa ndio nataka uelewe. Watieni moyo wale wameonewa, wale wamepigwa, wale wameteswa, wale wamedhihakiwa. Na unajua kupigwa, na unaweza pigwa na shida, unaweza pigwa na magonjwa, unaweza onewa na dhiki za dunia hii. Sio lazima iwe ni mtu tu akugombanishe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kukuwa na kilio cha shida. Bwana Yesu asifiwe. Kilio cha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Walioonewa tuwafanye nini? Tuwaonee nini? Wateteeni shauri yatima.
Yatima.
Teteeni shauri ya nani? Ya yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Teteeni shauri ya yatima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani teteeni tu yatima. Yatima hana mama duniani. Yatima hana baba duniani. Na wakati tunapowadhulumu, wakati tunapokosa kuwasaidia, unajua kuwatetea in one way ni kuwasaidia. Anahitaji mzazi, anahitaji baba, anahitaji mama. Wewe unaona wale wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu wanaihubiri sana wakati mwingine kwa machozi.
Oh.
Usipotetea yatima, ngojea wako wataachwa yatima.
Yatima. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga jambo la uchungu sana.
Amen.
Ukitesa yatima siku moja, akikukutarajia kuwa mama, akikutarajia kuwa baba kwake, wako hawataenda mbali.
Oh.
Ni kifo unajitafutia, ni kaburi unajichimbia.
Ndio.
Imagine tuko na wewe na tunajua tu miaka miwili mitatu utaondoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya swala nini? Yatima.
Mtoto hana baba, mtoto hana mama.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu anajua kilio cha hao.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine tunapewa hiyo mtihani, tunaianguka, tunakaribisha kaburi yetu.
Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
So hapa kanisani tushakuwa na yatima wangapi?
Mm.
Wengi, si ni kweli? Mpaka wamechoka, sahii hata hatuna yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshakuwa nao, tuliwatetea.
Yeah.
Kuwatetea ni kuwapa kile wanahitaji, ni kusimama kwa pengo la mzazi, ni kusimama kwa pengo la mahitaji yao.
Uh-huh. Ndio. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini madhara yake kuwapinga, kuwachapa, kusijui kuwalahani, kuwaongelea mabaya, kufanya kile hakistahili.
Mhm. Akistahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tuwatetee hao, kwa sababu wewe ndiyo mama na wewe ndiyo baba yao.
Ndio. Amen. Ndio.
Akikosa, jua hata wako anaweza kukosa.
Kukosa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nimeona mambo haya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akosi kiwango ya kwamba wako hawezi kukosa.
Ah ah.
Anaweza kuwa kafiri ndio, hata wako anaweza kuwa kafiri.
Hivyo hivyo.
Akiwa kafiri na ako mikononi mwako, yani ng'ang'ana naye vile unang'ang'ananga na wakwako.
Yeah. Amen. Ndio.
Hivyo ndio Biblia inasema.
Amen.
Hivyo unang'ang'ana na hao wako, ng'ang'ana na yatima.
Ndio. Na yatima. Amen.
Umuingize kwa mstari uliye mwema, umuingize kwa njia iliyo ya haki, si kumtupilia bali na kumwachilia na kupiga yowe.
Yeah. Ndio. Ah ah. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo hili Bwana analikataa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ni kitu wanadamu tumelaka. Kuna wale wanaweza kuwa na mzazi mmoja, aidha amelaka baba, amelaka mama.
Oh. Ndio. Yeah. Ndio.
Simama kwa pengo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hakuna baba na wewe ni baba, simama kwa ushauri, kwa kumrekebisha, kwa kumsimamisha na kumfikisha mahali hawezi kufika.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo mambo Biblia inasema tuyaangalie kwa umakini.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio yaweza kuwa ni msichana hana baba.
Ndio.
Unajua baba ni wa kurekebisha, akose marekebisho.
Uh-huh. Yeah.
Sio jambo, sio kwenda ukitembea kuna tabia mbaya, sijui kameoza, sijui kameharibika.
Uh-uh. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua amekosa nini?
Amen.
Sauti ya baba.
Ndio.
Ingia mahali pale, kaisha ule mtoto chini, mwambie mwanangu, yastahili hivi, kunaendangwa hivi, tunatendanga hivi.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Utakuwa umetetea.
Ndio.
Ule anahitaji mama, simama kama mama.
Yeah. Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini madhara yake ndio sisi tunajua kuongea vile ni kichwa gumu.
Oh.
Sisi tunajua kuongea vile ni tubaya.
Ah.
Tunajua kuongea vile hatufai na hatustahili.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya ndio yanafanya maombi yetu ifanye nini?
Yanakosa kusikika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiisha fanya mambo haya, tena inasema teteeni shauri ya yatima, wateteeni wajane.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wajane tuko nao.
Ndio.
Haya, tuna mmoja hapa mbele.
Yeah.
Mjane mwingine. Mjane mwingine, tunaye mwingine. Tuna wajane.
Mm.
Hata Mumbene mjane. Si mzee wake alikufa juzi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna wajane wawili. Wewe nani mwingine? Mama Yvonne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hili kanisa tuna wajane wangapi? Watatu. Unawateteanga kwa njia gani?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wamama ni wahitaji.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tembea kwao, wahubirie Injili, watie moyo, wasaidie.
Amen. Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna mahali wanalemewa.
Ndio. Ah.
Uko hapa mwaka ukianza mwaka ukiisha, hakuna siku hata unamnunulia unga mo.
Ndio. Moja.
Unafikiri kulea watoto ukiwa single mother ama single father ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio jambo Bwana anasema tuwatetee.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya basi, mkiisha timisha hayo, njooni basi tuojiane, asema Bwana.
Yeah. Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Ingawa dhambi zenyu ni kama rangi nyekundu, yaani dhambi zenyu zimepita kiwango, ni nyekundu kabisa, zimepita rangi.
Ndio. Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa ni nyekundu kama dhambi zenyu ni nyekundu kama damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine, sikiza vile Bwana anasema, njooni basi tuojiane, asema Bwana, ingawa dhambi zenyu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Ukiwa utatimiza mambo haya yote nimekuhubiria.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiyatimiza, enda mbele ya Bwana.
Ndio.
Kwa hivyo wachangeni kusumbua sumbua Mungu.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua wewe ni mchoyo, unataka ubarikiwe.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ausaidiangi yatima, Mungu nibariki. Unajua kuna baraka hazifai kukaa na watu wengine hapa.
Oh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukubali ukatae.
Ndio.
Kuna baraka hazifai kukaa na watu wengine hapa.
Yeah.
Ni wachoyo kupindukia. Hawatoi bila sheria na masharti.
Aha.
Hawawezi kusaidia yatima.
Yeah.
Hawawezi kusaidia muhitaji.
Ndio.
Hao ndio watu wananyonya baraka zetu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema jirudishe.
Ndio.
Yaani kaa mtu mwema kisha uende mbele za Bwana.
Ndio. Amen.
Njoo tufanye nini? Tusemesane.
Tusemezane. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu, kama mkikubali na kutii.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kama mtakubali na kutii mambo hayo.
Ndio.
Sasa unatafutanga baraka kila siku.
Aha.
Kama utakubali na kutii, Bwana Yesu asifiwe, mutakula mema, mutakula mema.
Ndio. Amen.
Manyumba makubwa ni mema, magari mazuri ni mema, maisha mazuri ni mema.
Ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ndio. Amen.
Kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena.
Yeah. Aha. Oh. Yeah. Amen.
Mimi nimemaliza.
Yeah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimemaliza.
Umemaliza.
Aidha utii ukule matunda ya Bwana, ukose kutii uangamizwe kwa upanga.
Yeah. Amen.
Mimi pastor na ile gauni yangu kubwa nitakuja.
Amen. Yeah.
Hata ukiangamizwa na upanga, I will be there.
Aha. Yeah. Hey.
Hata kama unipeangi nitachukua sadaka kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo yote inaendanga sawa. Kwani sadaka ya matanga inaachangwa, si inaendanga na pastor? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yani hii mambo ni wewe uchague ile njia utaendea, lakini ukifikiri utaninyima mimi.
Ndio. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasemaje? Lakini kama mkikataa na kufanya nini? Kama mtafanya nini? Nataka ushike vizuri.
Eh.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni vitu vizuri, maisha mazuri tunayoyaomba, baraka zile tunahitaji.
Ndio. Yeah. Tunahitaji.
Hiyo ukikula, niko pale, nitakuombea, nitakula hiyo baraka nawe.
Yeah. Na mimi.
Ya pili, lakini kama mkinikataa na kuniasi, mtafanywa nini?
Yeah. Yeah. Kwa upanga.
Mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimetenda haya.
Yeah.
Na hata hiyo wakati wa kuangamizwa kwako, mimi sina jambo la kukosa.
Amen. Yeah. Ah.
Yaani hapo sikosi kitu, sina jambo la kulaka.
Hey. Ah.
Wakati wa kuangamizwa kwako, mimi nitakuja tu kwako.
Aha. Yeah.
Utaona aibu, utanitolea kikombe kwa kabati.
Aha.
Nitaomba uniambie pastor, hii ndio sadaka niko nayo. Mimi nimepoteza kitu?
Yeah. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuja kwako, kitenge umeweka, niombe unichukulie nini?
Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Mimi ninakuitishanga,
Hapana.
lakini si unajua ni lazima utende.
Yeah.
Wakati wa upanga ukisimama, mchungaji anakosa, kuna mahali analaka.
Hapana. Ah.
Bwana Yesu asifiwe. So wajitesa wewe, amuka.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu nikikuja kwako hata besheni utanipea besheni ile utumiaji, uniambie mchungaji, hii ndio sadaka yangu, na mimi Biblia inaruhusu, nachukua naenda kuongezea kwangu.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuja kwako wakati upanga umefanya nini?
Umesimama.
Hata ukikufa nitahubiri, nitachukua sadaka kwa matanga.
Hey. Aha. Yeah.
Umekubaliana na mimi? Hakuna mahali mchungaji anafanya nini?
Anapoteza.
Wewe kaa tu, kaa na hiyo kiburi yako, kaa na hicho kiburi chako.
Mm. Mhm. Yeah.
Mimi niko hapa na ngoja.
Uh-huh.
Wacha nimalizie katika kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo mlango huo wa pili,
Yeah. Amen. Ndio.
ama niachie hapo.
Ah, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Maombolezo mlango wa pili,
Yeah. Uh-huh.
na ukiwa umefika hapo nisomee mstari wa 19.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Let us the book of Lamentation 2:19. It says, 19, "Arise, cry out in the night, at the beginning of the watches. For Pour out your heart like water before the face of the Lord. Of the Lord. Lift your hands on the lives of your children. Feel pain for hunger at the head of every city. The word of God.
Amen. Kitabu cha Maombolezo ama Lamentation. Amen.
Amen.
Kitabu cha Maombolezo ama Lamentation, mstari huo wa 19.
Amen.
Mstari wa 19.
Amen. Tisa.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, inuka ulie usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu.
Amen. Hey. Ndio. Amen. Uh-huh. Hey. Uh-huh. Amen. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Kuu.
Tazama Bwana, uangalia ni nani aliyetenda hayo.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Je,
Hey.
wanawake wale mazao yao, watoto waliowabeba. Je, wanawake wale mazao yao, watoto waliowabeba.
Hey. Uh-huh.
Je, kuhani na nabii wauawe katika patakatifu pa Bwana? Kijana mzee ulala chini katika njia kuu. Wasichana wangu na wavulana wangu wameanguka kwa upanga. Umewaua katika siku ya hasira yako. Umeua wala hukuona huruma. Amen.
Amen.
Neno hilo limethibitisha kile nilikuwa ninasema.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijabeba mzee, kijana, mama ama nani.
Ndio. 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo nataka ushike mahali pale ni mstari wa 19, ya kwamba amuka, inuka, ulalamike, ulie.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Umuinulie Mungu wako mikono usiku.
Ndio. Amen.
Wangapi wanaombanga usiku? Wachache sana. Wanaume hawaombangi usiku. Hiyo najua.
Mm-hmm.
Wana kasoro ya usingizi. Na ndio maana hawakujangi mikesha.
Yeah.
Lakini hapa neno limesema mwanamke amuke. Limesema mwanamke amuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema nataka hili likuingie.
Yeah.
Inuka ulalamike.
Ndio.
Inuka usiku.
Yeah.
Mwanzo wa maji usoni, nimeruka, maji inatesa. Inuka ulalamike usiku.
Hey.
Mwanzo wa makesha yake.
Amen.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Muinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa.
Amen. Ndio. Ndio.
Mwanzo wa kila njia kuu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Inuka usiku.
Usiku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume wanajua Mungu anaombangwa mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wanaume ni ngumu kuomba asubuhi.
Yeah.
Wanaamka tu pwa, wanaenda.
Uh-huh.
Anaamka tu pwa, kwa mbavu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Akitembea kwa njia, wale wana Mungu ndio wanaambianga Mungu, ninaomba hii siku ifanikishe kwangu, na asiyatoka kwake.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume hawaombi.
Uh-huh.
Hiyo ni utafiti wangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume hawaamuki usiku waombe.
Ndio.
Hiyo ni utafiti nimefanya through wanaume wa kanisa hili.
Amen.
Kwa nini nimefanya utafiti?
Yeah.
Waite usiku, zamu ya usiku tuombe, hawakuji.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasi niambia wanaombanga kwao na hawaombi hapa kanisani.
Ah. Ah.
Chanzo cha imani ni kuonyesha matendo kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuonyesha rehearsal.
Yeah.
Unaweza omba usiku, yaani our rehearsal hapa, unanidanganyaje utaamuka kwako uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha wokovu ni imani.
Yeah. Ndio.
Hawana hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Na Biblia inasema tuamuke zamu za usiku za mikesha yake.
Amen. Ndio.
Yaani amuka usiku kwa mikesha yake.
Yeah. Ndio.
Tafuta, yaani usilale tu.
Yeah.
Tangu ulale saa 5.
Mm.
Tangu ulale, mimi nalalanga saa 6, saa 5.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu napiga kama Millicent saa 2 amelala.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanalanga mapema, najua. Kuna watu wanalanga mapema.
Yeah.
Wewe upigie kabele simu saa 3 amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Na wajua wale wanalalanga mapema na ni vizuri.
Amen. Mm.
Hata watafiti wa sayansi wanasema mpumzishe mwili.
Yeah. Mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio vibaya kulala hata 6.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo ni hili.
Ndio.
Unaamkanga haji katika hiyo mikesha. Yaani katika mkesha ule unaombanga Mungu namna gani?
Uh-huh. Yeah.
Unawasiliananga haji na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume akilala saa 3 ataamuka saa 3 asubuhi ama saa 2, saa 1 kulingana na mapema yake.
Oh. Yeah.
Akienda ataomba tena, akirudi akilala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnaona hapo tunakosea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema amuka hiyo macheo, yaani kwa mikesha yake.
Ndio.
Kila usiku jitafute, inulia Bwana mikono.
Ndio.
Mungu anataka kuona mikono yenye haki.
Amen.
Amuka ule usiku, ombea watoto wako wanazimia barabarani.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mitoto inahangaika, mitoto imepotea, mitoto imengonjeka, mitoto isomi.
Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe just imagine kimtoto kinakutesa na unalala 6 mpaka asubuhi.
Yeah. Oh.
Mtoto atese mama hapa, hatalala.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Analalanga masaa mawili, anaamuka anaambia Mungu, ninaombea hiki kitoto. Hata kama kimefanya namna gani.
Ndio.
Mama hawezi lala usiku yote.
Ndio. Ndio.
Lazima atafute zamu ya maombi.
Amen.
Lakini baba unless aote ndoto anakufa. Ule mtoto wake anakufa.
Anakufa.
Ndio utaona akiamuka aombe.
Amen.
Kama hajaota ndoto mbaya hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaturuhusu tujipange na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kuna mtu ulala tu boom mpaka asubuhi.
Hey.
Si kuna kuanga na saa ya kujigeuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama uamuki, si kuna saa unaamkanga unasikia nimeamuka, lakini bado ni usiku ninataka kulala.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hiyo masaa umeamuka, amuka, inulia Mungu mikono.
Yeah. Amen.
Amuka ushukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yaani usipangwe na masaa.
Yeah.
Hiyo masaa utaamushwa, kwa sababu tunaye malaika wa kutulinda, tunaye malaika wa kututunza.
Ndio. Amen. Amen.
Hiyo unageukanga saidi hii, unarudi unageuka hivi, unang'orota kama chura.
Yeah. Yeah.
Najua mtu akilala na juu ndio anang'orotanga.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wakilala hivi ndio anang'orotanga na juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo masaa unajigeuzanga.
Ndio.
Inua tu mikono, ambia Yesu, wewe ni Bwana.
Amen. Amen.
Utukuke na uinuliwe juu mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
Amen. Yeah.
Yaani hata ukilala Mungu atajua nina mwanangu mahali.
Ndio.
Amekiri kwa kinywa chake.
Yeah.
Mungu hataki maombi yako marefu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine kwa hiyo saa mtu inua tu mikono, ambia Mungu, ninakushukuru.
Ndio. Amen.
Na yaani utoe ndani ya moyo wako kwa sababu ya uzima huu, kwa sababu ya nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
Ninakushukuru tu.
Amen.
Rudi ulale.
Amen.
Inuka tena, ambia Mungu, wewe ni Ebeneza.
Ndio.
Wewe ni Mungu wangu.
Amen. Amen.
Huyu Mungu atakusahau?
Ah.
Mwenye unamkirikiri kila wakati.
Ah.
Mchana unamuita Bwana, usiku unamuita Bwana, atakusahau?
Yeah. Ndio. Hapana.
Lakini mtu anakiringi Mungu hapa Sunday peke yake.
Oh.
Hata uiname masaa mawili ama matatu, hata uruke juu.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itachukua muda imfikie Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sio mimi ninasema, ni Mungu.
Ndio. Amen.
Tafadhali, hata kama umechoka namna gani, amukia Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia tu Bwana, wewe ni baba yangu.
Amen.
Imagine kuna utukufu mgani kama hata kama unachoka, uamuke tu ukijipendua hivi, yani ukubali hata ukalie kitanda.
Yeah. Ndio.
Yaani usiombe ukilala, kwani wewe ni mauti.
Ndio. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo saa unajipendua ukumbuke tu, yani hata hiyo effort ya kuketi.
Yeah.
Waambie Mungu, wewe ni baba yangu katika jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Na upenduke.
Ndio.
Si Mungu atajua nina mwanangu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine atatuma malaika wake wakuje kuangalia mtoto wake.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unaamkanga kuomba wakati mbia, yani mbia, unajua mbia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unajua panya. Nilikuwa naogopa kusema panya, juu sijui ni panya ama ni panya.
Panya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaitanga mbia, rat.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati zimefanya kuru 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 kuru, unasikia ni kama mwizi amekuja, ndio unaamuka, riswa shindwe kwa jina la Yesu.
Oh, oh,
Baba, wewe ni Mungu wangu, ufiche roho yangu mikononi mwako. Hiyo ndio siku ataamuka aombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejua kuna hata Mungu ni wa kutafutwa siku ya hatari.
Hatari. Hapana.
Mungu ni wa kutafutwa wakati wa hatari.
Ah.
Tujifundishe kwa mikesha yote.
Amen.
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 Kuambia Mungu wewe ni baba yangu.
Yangu. Amen.
Tusimame.
Amen.